Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Rose Robert Manumba ametumia tamasha la michezo la Mahona Cup 2024 kuhamasisha wananchi wa kata ya Segese na halmashauri kwa ujumla kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika hotuba yake, mkurugenzi huyo amesisitiza wananchi kuchukua jukumu la kushiriki uchaguzi huo kwa maendeleo yao na mustakabali wa nchi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi nyingine tena ya kuja kuwatumikieni ninyi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala kama mkurugenzi mtendaji. Faa mimi kuwa mgeni rasmi na kuja kukutana na nyinyi katika tamasha hili la michezo. Niendelee tu kuwakumbusha tuna zoezi muhimu sana katika kipindi hiki ambalo liko mbele yetu na tayari tumelikwisha lianza katika halmashauri hii na ni zoezi la kitaifa. Tuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana, kwa vile nimepata fursa ya kukutana na hadhara hii, ninyi wote wananchi wa kata hii ya Segese mjitokeze kwa wingi kugombea, lakini pia na kupiga kura pale ambapo nafasi na zoezi litakapoanza. Lakini niwaombe sana tujiandikishe katika daftari ili tuhakikishe kwamba hatupotezi haki yetu ya msingi ya kupiga kura na kuchagua viongozi ambao tunawataka, tunaamini wao ndio watakaotuletea maendeleo katika kata hii. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana wote waliofanya maandalizi ya tamasha hili la michezo, uongozi mzima wa kata chini ya Mheshimiwa Diwani Mheshimiwa Mahona, lakini pia natambua Mheshimiwa mbunge ushiriki wake katika maandalizi ya tamasha hili, lakini pia uongozi wa halmashauri tukiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Mibako. Michezo ni moja ya ajenda ya serikali, ni moja ya ajenda ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona tangu ameingia madarakani Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka mitatu ameonyesha kuwa mdau mkubwa wa sekta hii ya michezo kutokana na ushiriki wake katika shughuli mbalimbali za michezo, ikiwa ni pamoja na kuwa na mipango mbalimbali ambayo uongozi wake umeweka kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua katika nchi yetu. Ndugu zangu, sisi ni mashahidi. Tumeshuhudia tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tunatambua zile timu zetu kubwa mbili, Simba, Yanga, si ndio jamani? Kila goli huwa lina kapu lake, huwa lina gunia lake. Kwa hiyo hiyo yote inayotolewa na Mheshimiwa Rais ni motisha ili kuwatia moyo wana michezo wetu, lakini kuhakikisha kwamba michezo ile wanaongeza jitihada, lakini pia juhudi ili michezo iendelee kupiga hatua ndani na nje ya nchi.
Tamasha hilo lililoandaliwa na Patrick Mahona, afisa mtendaji wa kata, limelenga sio tu katika burudani ya michezo bali kuhamasisha ushirikiano wa kijamii na ushiriki wa wananchi katika masuala ya maendeleo kama vile uchaguzi. Mahona ameiomba serikali kupitia halmashauri hiyo kuwasaidia kupata kiwanja bora cha michezo, kwani uwanja uliopo unakabiliwa na changamoto ya kuwa karibu na barabara ya magari, hali inayohatarisha usalama wa wachezaji na watazamaji.
Nitoe shukrani kwako kwa ajili ya kukubali kuja kushuhudia mpambano wa vijana wako ukiwa mkurugenzi ambaye ni muhimili katika halmashauri ya Msalala. Nafikiri umejionea. Lakini nimshukuru kamanda wa jeshi la polisi kwa kuacha kazi naye akawepo, viongozi wa chama, mheshimiwa diwani pamoja na mzee Noni ambaye ni mwenyekiti. Mashindano haya, mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwaka wa 10. Tunafanya hivyo kwa lengo la kuwasaidia vijana, na mpaka kufikia mwaka huu tuna vijana wanacheza ligi kuu kutoka hapa ambao ni zao la mashindano haya. Lakini mgeni rasmi, nakumbuka juzi ulikuwa Mwanza kwa ajili ya timu ya watumishi.
Timu ya watumishi imeshiriki mashindano haya mpaka ikakomea hatua ya robo finali, na wameshiriki miaka 10 na wao wanafanya vizuri kwa sababu wanatoka hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani ameongea. Kilio chetu Wanasegese ni uwanja wa michezo. Tumekuwa na mashindano haya miaka yote tunalilia kiwanja. Ninaamini kwa uwezo wako kama kada wa chama na ni mkurugenzi wa halmashauri, swala hili tutalisimamia tupate uwanja katika eneo hili la Segese. Ikikupendeza mwaka huu tupate uwanja, kwa sababu sasa hivi inapita lami, watoto ni hatari lami na uwanja wa michezo. Naamini kwa sababu bado ingawa ni mkubwa wangu wa kazi, naweza nikatumia neno dogo ya kwamba we bado ni kijana, utatusaidia hawa vijana waweze kupata uwanja mzuri. Hilo naamini utalifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, ikikupendeza mkurugenzi, mashindano haya yachukuliwe kama chachu katika halmashauri yako. Mimi binafsi niko tayari na wadau ambao wananisaidia. Tumefanikisha haya mashindano kama unavyoona jezi hizi. Hizi jezi zina gharama. Kuna kampuni moja inaitwa Domain ambao wamechapa jezi ya Yoranda. Kuna hoteli moja inajengwa kitalii pale mjini, wametoa jezi ya thamani ya shilingi 600,000. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Mazoya Kambeja anasheri, naye wametoa jezi ya 600,000 pamoja na soksi pisi 18. Kuna Kasili Hoteli nao wametuunga mkono, wametoa jezi pisi 18 na soksi, pamoja na Ilelema Gold Plant ya Bwana Lena nao wametoa jezi. Mimi niombe kwa vijana, ndugu zangu wanaotoa hivi vifaa tuvitumie. Ni jambo la aibu tukapewa vifaa alafu tukakutana navyo mko navyo center. Sasa hivi tunaona timu inaingia uwanjani ina jezi 11, inafika mahala mchezaji anatoka nje anavuliwa jezi. Tumesema hapana, mashindano haya sasa timu inakuwa na jezi 16, wachezaji ndani 10, wachezaji 6 wako nje na jezi pamoja na kipa naye na jezi. Naomba sasa vifaa hivi mtakapokabidhiwa mvitunze sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeandaa zawadi. Bingwa atapata kombe na shilingi 1,000,000 na seti ya jezi na mipira miwili ya thamani ya shilingi 70,000. Mshindi wa pili naye atapata shilingi 500,000 pamoja na seti ya jezi na mpira mmoja. Na mshiriki ambaye ni Mwalimu Nyerere, vijana wetu nao watapata seti ya jezi na shilingi 200,000. Lakini kuna timu inatoka kata ya Runguya ambao ni Kalole, na wao tumeona ya kwamba pamoja na kushika nafasi ya 4, nao tunawapa seti ya jezi pamoja na shilingi 100,000. Sasa niombe kwa taarifa ni kwamba kuna mashindano Mheshimiwa mbunge yataendelea. Naomba mimi kama mtendaji wa kata nitashiriki kusimamia pamoja na kamati yangu kwa lengo vijana tuweze kushiriki, kwa sababu mkurugenzi, unapoona vijana inapofika jioni hawana pa kutembelea.
Katibu wa mbunge wa jimbo la Msalala Edison Jackson pamoja na diwani wa kata ya Segese Joseph Manyala wanapongeza hatua ya mwandaaji wa tamasha hilo Bwana Mahona linalodumisha amani, umoja na mshikamano. Hawa hapa wanabainisha.
Naomba nimpongeze kabisa, na pongezi hizi ni zangu na za Mheshimiwa mbunge, mimi kama mwananchi pia wa kata ya Segese, ndugu yetu, mzee wetu, mtendaji wa kata mwandamizi Mzee Patrick John Mahona kwa kutukusanya na kutupa burudani hii adhimu. Naomba tumpigie makofi bila kinyongo wala wivu wa aina yoyote. Lakini pia kwa amani ya kata inategemea na ushirikiano uliopo baina ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Nichukue fursa hii pia kumpongeza mzee wangu diwani wa kata hii ya Segese, Mheshimiwa Joseph Bundala Manyala kwa ushirikiano wake na mtendaji wake wa kata na watumishi wote, lakini pia na nyinyi wananchi ambao ndio walipa kodi wakubwa. Ninyi ndio jeuri mnatufanya Msalala yetu, hata miradi iliyokuwa inatajwa na mkurugenzi, sisi ndio walipa kodi wakubwa.
Unaingia tu ukakutana burudani kama hii, umetunukiwa na heshima hii. Niombe sasa ndugu zangu, nikuombe tu mwandaaji wetu wa mashindano haya utukumbuka hata mwakani.
Kauli mbiu ya tamasha hilo ni kuimarisha ulinzi shirikishi, mwananchi shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikiripoti kutoka kata ya Segese, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.